Umeona ambavyo anafanya eh? Ameanza kuosha au anawatoa? Anawatoa ndani. Unaona anapowatoa? Yeye kwake ni rahisi sana. Wewe unaona ni ngumu, yeye kwake ni rahisi sana. Mnaona vizuri eh?
Ndio.
Ujifunze kusudi na wewe baadaye ukiambiwa sasa zamu yako kufanya, na wewe unafanya. Tembea lakini usikae mbali na kundi. Ameshaanza kuwatoa. Ameanza kuwaosha. It's very sweet my friend. Umeona eh? Kwa hiyo tamaduni zetu zinaingiliana sana Afrika. Ndio maana tunasema kwamba Kiswahili ni Kibantu. Kibantu kwa sababu ukikichunguza katika ushahidi wa kiisimu utagundua kwamba maneno mengi katika lugha za kikabila, lugha zetu za makabila zinafanana na lugha ya Kiswahili kwa muundo wa sentensi, kwa vitenzi, misamiati. Sasa tamaduni zetu pia zinaendana. Tamaduni utakazoziona Nigeria, utakazoziona Afrika Kusini, utakazoziona Afrika ya Mashariki zinafanana kwa sababu sisi wote ni Wabantu. Kwa hiyo Kiswahili ni Kibantu. Hamna namna ambayo Mwarabu atatushawishi kutuambia kwamba Kiswahili ni Kiarabu kwa sababu tu neno lenyewe Swahili limetokana na Sahil kutoka katika lugha yao kwa umoja na katika wingi Sawahil, lakini misamiati michache ambayo imetoka katika lugha ya Kiarabu ambayo ipo katika lugha ya Kiswahili. Kila lugha ina sifa ya kukopa, tunaelewana? Kwa hiyo hata Kiarabu pia bila shaka kimekopa kutoka katika lugha nyingine. Kwa hivi misamiati kadhaa ya Kiarabu kukutwa katika lugha ya Kiswahili sio sababu ya kutosha, yaani sababu zao hazina mashiko kutushawishi kwamba Kiswahili ni Kiarabu. Lakini mwisho wa siku wataalamu kwa pamoja wameungana kufanya research na tafiti mbalimbali kiasi cha kuja kuthibitisha kwamba Kiswahili ni Kibantu kupitia ushahidi wa kihistoria na ushahidi wa kiisimu, tunaita ushahidi wa kisayansi, kupitia miundo ya sentensi, misamiati, vitenzi, majina. Kwa mfano Kiswahili akisema mtu, mimi kwetu tunasema mundu, mwingine anasema omuntu. Si mnasikia hizo sauti zinazofanana? Kuna mapigo yanafanana, si ndio? Mpogolo asimame atuambie mtu kwa Kipogolo anasemaje? Mtu kwa Kipogolo. Jamani, mtu kwa Kipogolo ina maana nyinyi hamjui hata lugha yenu jamani. Hata maneno machache machache tu. Haya, mtu kwa Kipogolo mmoja asimame atuambie. Wangindo, mtu kwa Kingindo. Sasa tatizo nyinyi mnaona aibu kujiexpress lugha zenu. Hutakiwi kuona aibu. Lazima yaani ujivunie lugha yako. Tunaelewana hapo? Ndio mjue siku ukija nyumbani kwangu unataka chakula na kuandalia snails. Kwa tamaduni zetu bara la Afrika, hasa wa nchi za jangwa la Sahara, kusini mwa Sahara, zinafanana kuanzia lugha. Sasa hivi Kiswahili kinafundishwa bara zima la Afrika, lakini pia mabara ya Ulaya wanafundisha lugha ya Kiswahili, vyuo vikuu wanafundisha lugha ya Kiswahili. Kiswahili sasa hivi kinaenda kuwa ni lugha ya kimataifa kwa sababu nchi nyingi za Afrika wanafundisha Kiswahili na walimu wanatoka asilimia kubwa Afrika ya Mashariki. Naelewana hapo? Yeah, ndio hivyo. Nafikiri tutakuwa tumeelewa hapo. Sasa kesho tukikwambia bwana, hebu tuandalie hapa, usiseme bwana mimi siwezi. Haya, somo letu ndo lilikuwa hili leo. Tuangalie uthibitisho au ushahidi wa mwisho kabisa ambao unathibitisha kwamba Kiswahili ni Kikongo, Kiarabu, Pidgin au Kibantu. Na mwisho wa siku tumekuja kuona kwamba Kiswahili ni nini? Kiswahili ni nini? Kwa hiyo wewe nenda kasome sana, soma hivyo vitabu ambavyo nimekuelekeza na hivyo ambavyo nimekupatia kwa ajili ya kujipatia maarifa ambayo yatakusaidia baadaye kuja hapa. Nina zawadi zenu. Si nilisema baada ya matokeo kutakuwa kuna zawadi? Ndio. Mi uwezo wangu ndio umeishia hapa. Nimewaletea zawadi hizi. Hebu njoo, shika hii. Mimi leo nimewaletea zawadi. Si nilisema matokeo yakitoka vizuri nawaletea zawadi. Kwa hiyo nyinyi si ndio mliopata 1 na 2 na 3?
Yes.
Haya, nimewaletea zawadi. Sasa tunagawanaje? Nirushe sande kalawe.
Hivyo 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 hivyo.
Kulia na kule. Kulia na kule jamani, mbona unaniangalia mimi tu?
Unatugea tu.
Nirushe sande kalawe.
Ndio, ndio.
Mimi narusha. Mimi narusha sande kalawe. Sande kalawe. Mwenye kupata. Mwenye kukosa.
Akose.
Mstari mmoja, mstari mmoja, mstari mmoja.
Jamani, vitabu.
Msisogelee, msiniguse. Msiniguse. Nitarudisha. Nitarudisha kule. Yaani huku mtoke, huku mtoke wote. Huku mtoke, huku mtoke. Huku mtoke, mstari mmoja. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Wewe umeshapata mbili. Haya, mwingine. Ukipata unatimua, ukipata unatimua. Ukipata unatimua. Mstari mmoja.